Tatizo kubwa linalolia wanyama, sio mnyama, wanyama.
Wananchi wa kitongoji cha Ngarambe Mashariki wilayani Rufiji mkoani Pwani wamelalamikia kero ya wanyama wakiwemo tembo, nyani, ngiri, ngedere na nguruwe kuingia mashambani na kula mazao yao, huku wakiomba serikali iwaruhusu watumie nyavu kuwatega wanyama hao. Wananchi hao wamewasilisha kilio chao mbele ya mkuu wa wilaya hiyo walipokuwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kitongoji hicho, ambapo wanaeleza kuwa wanyama hao waharibifu wanatoka katika pori la akiba la Kingupira. Tafadhali fuatilia mpaka mwisho taarifa hii.
Kata ya Ngarambe ni kata sio wafanyakazi, ni kata ya wakulima. Lakini tatizo kubwa linalolia wanyama, sio mnyama, wanyama, ngiri, nguruwe, nyani, ngedere na bwana tembo. Hali hii ngumu. Tembo tumeshajua kwamba dunia nzima tembo asipigwe. Kupigwa kwenye maplachi sijui wenyewe nasema. Huyo kimpiga anageuka nyuma, baadaye anarudi tena kule kule. Huko tumekubaliana. Hata nyani, hata nguruwe, hata ngedere tutaishi vipi? Tunakuomba kama ni mlezi wa wilaya, tunaomba nyavu za kumtega huyu, kumsaka nyani. Lazima hiyo tutalima bega kwa bega, tunarudi kikao.
Kuna changamoto ndiyo ya nyani ambao wanasumbua nyakati za mchana, nguruwe na ngiri. Na kilimo cha safari hii nguruwe na ngiri na nyani wamesumbua sana. Ila kipindi cha nyuma kulikuwa kuna zoezi waga linafanyika la kuwasaka kwa kutumia nyavu. Ila tulienda tukalisitisha kwa sababu kulikuwa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu. Unamsaka mnyama, akiingia mnyama ambaye hahusiki naye unamuingiza humo humo kwenye mkumbo. Kwa hiyo lile zoezi tukalisitisha.
Ah, kwa wajaribu wenyewe.
Kwa hiyo kama watatuahidi, kama watakuwa waaminifu, basi hilo zoezi litafanyika chini ya usimamizi wetu na usimamizi wa jumuiya ya Mungata. Ila sasa kwamba kinachotokea kwamba mtu akishamnasa ule nguruwe, kitaratibu anatakiwa kutoa taarifa. Anatoa taarifa kwenye mamlaka husika, tunakuja tunamwangalia kwamba kama anafaa kwa matumizi ya binadamu, tunamwambia bwana endelea naye. Ila kuna baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu, wakishatega anambanika, wanafanya biashara, wanasafirisha.
Kwa hiyo niombe ushirikiano. Tusipowapa ushirikiano hawa na wenyewe watakata tamaa. Wakikata tamaa mtasema tena tupate ushirikiano kutoka TAWA. Lakini kumbe tumeanza sisi. Si mwenyekiti, katibu wa chama unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Bila ushirikiano mambo hatuwezi kwenda. Hiyo ndio ukweli. Na mimi nishukuru kama hawa TAWA wanawapa ushirikiano mzuri. Ushirikiano wanakosa kutoka kwenu. Nani akulaumiwa hapo? VGS wako kwenu. Lakini na nyinyi wenyewe si mpo. Hamtoi ushirikiano. Mazao ni ya kwenu.
Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Omar Kabandika kutoka huko mkoani Pwani. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.